Shem. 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 Shem.
Hivyo wewe mbona nikwambia nini swala kuja hapa? Unakitafuta nini wewe?
Shem, kwanza kuna tatizo.
Sikiliza nikwambie kitu. Nishakuzuia swala kuja hapa. Alafu unachokitafuta utakipata ujue. Sawa? Nikwambia kwamba sihitaji kukuona hapa.
Mimi nimemfuata dada yangu.
Nini?
Unajua dada yangu ndo kila kitu kwangu. Dada yangu ndo miguu yangu, dada yangu ndo mama macho yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Sikiliza nikwambie kitu. Sawa? Kama dada yako aliondoka mwenyewe hapa. Sawa? Mimi sikumfukuza. Dada yako akapata mwanaume mwingine akaolewa huko. Sasa unachofuata hapa ni nini? Eh? Na kama mkataba wa kuhusu mimi na wewe umeshaisha, dada yako si umeshaachana? Eh? Kama una uchungu na dada yako mkusanyikane nyinyi familia basi mkamtafute. Sio unakuja hapa, yuko wapi? Umemwona hapa? Si hayupo. Nakuelekeza mbona uelewi? Au unataka nini sasa?
Sio hivyo Shem.
Sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Toka. Sio shisho, toka bwana. Mimi sitaki mazoea. Alafu sitaki utani na wewe, umesikia? Na tena nisikilize. Sawa. Unachokitafuta utakipata. Na kuhusu kuja hapa sihitaji iwe mwanzo na mwisho leo. Sihitaji nikuone tena hapa. Kama unakutafuta kitu utakipata. Sitaki. Sitaki nikuone tena. Na tena sikurudie, alafu utaona nini ambacho mimi nitakufanyia wewe.
Swaiba. Swaiba. Babu. Kufuri tena. Jamaa toka kaenda. Babu. Jamaa mwanangu ajionea hata huruma. Hali yake ile anazurura tu. Papushka. Papushka.
Chachoko. Niambie kwa mama. Safi tu.
Anapita kwa naona ile sio Papushka yule.
Ndio mimi bwana.
Vipi tena naona umejinamia hapa nini tena hapo hivyo unasononesha sana Papushka bana. Mimi sitaki upate shida ndugu yangu. Sawa? Yaani unapokuwa na tatizo lolote wewe njoo nyumbani. Sasa unapokuja kama huku kwenye mwembe huku unajinamia na kwa so fresh, afu mimi ndugu yako nipo, afu mimi sitaki upate shida. Ndio, mimi ndugu yako.
Nilienda kwa shemeji kule. Lakini yale nikuta.
Kila ngombe kitu Papushka. Mimi nimekwambia kwa shemeji yako kule achana nako usiendeende. Mimi ndugu yako si nipo. Yaani ukiwa na tatizo lolote mimi nakusaidia. Afu nikicheki yaani wewe rafiki yangu lakini ni zaidi ya ndugu.
Mimi kule nilimpata dada yangu. Lakini nilipofika pale shemeji ameninyanyasa. Kanisukuma. Amenitesa sasa sana, yani sijui kwa nini.
Sikiza nikwambie kitu hapo. Kwa shemeji yako kule achana nako, wewe usiende wala nini. Mimi ndugu yako ni mimi nipo. Ukiwa na tatizo lolote, wewe pita tu hata kama ukimwona jirani yoyote, mniambie nitie mchachuko. Haya ni majaribu tu ambayo Mwenyezi Mungu anayatoa. Naamini kuna watu wanapata majaribu zaidi ya wewe. Sawa? Mimi nakuomba usilie ndugu yangu. Sawa, wewe mwacha kunyanyase, lakini Mwenyezi Mungu ndo analipia. Sawa? Mimi nakuomba tu nyanyuka. Tuondoke nyumbani ukapumzike, sawa?
Tena nyumbani.
Kwani shida nini?
Shida ipo. Kwani mtu kumuuliza ndugu yake kuna tatizo? Mtu kumuulizia dada yake kuna tatizo?
Wewe kama nani? Ile familia wewe inakuhusu nini?
Ile familia inanihusu. Ile familia inanihusu.
Sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie. Wewe ni mtu mzima na una akili, lakini vitu vingine ni vya familia. Kama dada yake hayupo, wewe unataka mimi nifanye nini?
Yule pale ni rafiki yangu, ni kama ndugu yangu, tena inaniuma sana.
Mimi ni mtu mzima na maamuzi yangu binafsi. Sawa?
Hakuna mtu kipande hapa.
Ile familia ile wewe haikuhusu. Wewe unaongea kama nani?
Ile familia mimi inanihusu. Mimi imeniuma sana. Mimi ile familia inanihusu. Sikiliza nikwambie kitu.
Sasa wewe kama imekuma, mchukue yule ukae naye kule, asije pale.
Hebu sikuulize kitu. Hivi wewe kama ukipotelewa na ndugu yako, hivi wewe haikuumi?
Sasa kama ikiniuma nifanye nini?
Sasa yule pale anamtafuta dada yake, kumtafuta dada yake, dada yake anamtafuta dada yake.
Nimemwambia hayupo, anataka nini? Si hayupo.
We, dada yake si wewe, si mke wake.
Sasa sikashaondoka, nifanye nini mimi? Nitamtoa wapi?
Sikiliza nikwambie kitu. Hilo jina lako unavyojiita Tembo Tembo, basi unajiona hapa kijijini wewe ndio tembo, si ndio?
Mimi ni tembo kweli. Na kama ukitaka kujua moto wangu au nini maana ya tembo, nitakuonyesha. Sawa?
Sikiliza, usiniambie nitakuonyesha. Sasa nakuahidi na mimi mwenyewe nitakuonyesha.
Mimi nasema hivi, wewe ni moto wa njiti tu na kuzima.
Mimi mwenyewe nifuatilie na huu moto uliouwasha, naamini kwamba utakuja kukuwakia.
Sikiliza kwamba kitu, nisha wakiwa na moto mingi sana mpaka kufikia. Siogopi wewe. Na kijiji kizima hiki wananijua mimi vizuri.
Sasa nakuahidi mimi nitakuonyesha.
Okay, mimi pia nitakuonyesha.
Mimi nitakuonyesha kwa sababu hivyo vitu unavyomfanyia rafiki yangu mimi na yule rafiki yangu kama ni sehemu ya maisha yangu. Sasa nitakuonyesha.
Shemeji. Shemeji.
Unataka nini?
Shemeji bwana, nimekuja na mtata namtaka dada yangu. Haiwezekani nipate tabu wakati dada yangu yupo na mtata namtaka dada yangu.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Nilishakwambia vitu vingine sasa wote unaongea. Alafu nilishakwambia kwamba dada yako ni hayupo. Sasa umenifuata hapa ili unizalishe ili iweje? Unajua jinsi gani mimi ninavyoheshimika hapa?
Nataka uniambie dada yangu yuko wapi?
Nilishakueleza kila kitu. Sasa unachonifuatia huku ni nini? Lakini nilishakukatalia.
Namtaka dada yangu. Wewe unajua dada yangu aliko. Nionyeshe dada yangu aliko.
Sikiliza nikwambie kitu. Nishakukatalia. Alafu isitoshe mimi mtaa huu mimi nafahamika sana na ninaheshimika sana.
Hata kama unajua dada yangu aliko.
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi nakuheshimu, naomba utoke. Nimekwambia utoke basi, toka.
Stop
Hebu toka bwana. Dada yako aliko. Mimi nikujibu mara ngapi? Eh? Nikujibu mara ngapi? Kuumia si kawaida. Wewe mguu gani unaumia? Eti huu mguu gani? Mguu gani unaumia wewe? Kwa nini unashindwa kunielewa? Hebu toka. Hapa. Toka. Sijui na fimbo yako iko wapi.
Sawa. Hii dunia tu dada.
Kama dunia.
Japo hujaumbika. Malipo hapa madudu duniani.
Hayo atajua Mungu bwana. Wewe dada yako kila siku dada yako dada yako dada yako kitu gani bwana?
Sawa.
No, nenda bwana, toka zako nenda. Ah, Sikitu. Sikitu, samahani kidogo. Ah. Sio naweza nikakutoa hiyo ndoo yako dakika moja tu.
Mchelewa nyumbani.
Ni sawa. Dakika moja tu lakini naomba kunisikiliza. Nakuomba kuna kitu nataka niongee. Sasa uko siku itakuwa.
Ah, sawa.
Na wewe ndio umejaza mnayo. Karibu kwa.
Amna, wewe ongea tu nakusikia.
Sikiliza Sikitu. Unajua muda mwingi sana mimi nilikuwa nakutafuta, lakini tulikuwa tuna bahati ya kukutana.
Nitafuta mimi? Mimi.
Ndio.
Nakusikia.
Kiukweli mimi nimekaa na kufikiria sana. Na nimeona bora nikuchague wewe uwe wa kwangu mimi.
Nini?
Sasa unaogopa nini? Wewe ushakuwa mtu mzima Sikitu.
Unanishangaza kwa sababu wewe una mke, ndio maana unanishangaza mimi.
Nimeshakwambia tu ni habari za mke wangu, wewe achana nazo. Kwa sababu gani?
Ah?
Haya ni maisha, unaelewa? Na angalia jinsi maisha yalivyokuwa magumu. Mimi nahitaji nikusaidie wewe. Wewe unanisaidia mimi na mimi nakusaidia wewe.
Mimi nikusaidie wewe?
Ndio. Ndio.
Mimi nitakusaidia nini wewe?
Yaani wewe una kitu cha kunisaidia mimi hususan sana jinsi ulivyo. Kikubwa kiukweli mimi nahitaji mapenzi.
Basi usijali, nitakufikiria, sawa?
Fikiria sana katika hapa kijiji watoto najua kwamba mimi nafasi gani nilikuwa nayo.
Kwa hiyo unatumia nafasi yako, si ndio?
Sio maana yangu, lakini kukupenda wewe ni makosa.
Usijali, nitakufikiria, sawa?
Utanifikiria. Sasa basi kama unanifikiria naomba mara moja.
Ah.
Jitahidi.
Ah, usijali. Ah, kweli.
Basi haya sawa. Basi usichelewe kuniletea jibu langu.
Ah, usijali.
Mimi nahitaji nikutunze wewe. Bye.
Hapo ndugu yangu vipi?
Poa tu.
Ndugu yangu hujionea hata huruma.
Baba njaa.
Mimi najua kama njaa sasa ndugu yangu ndio ujitesa mimi nipo kwa ajili yako. Nimekwambia nakuja, nimechelewa kidogo tu nataka kuanza kupika mwenyewe hapa.
Mimi nikasema nipike kabisa. Ulelele ulemavu sio kujibobobwe kujibweteka.
Ah,
Ndio maana nikaamua kupika.
ndugu yangu usifanye hivyo bwana, unataka kupika nini?
Na napika ugali baba.
Njoo huku nitakuja kukusogea bibi. Unapenda sana kula wewe.
Dada baba bwana.
Nini tena?
Wewe ulisema nini kuhusu shambani?
Sasa mdogo wangu nikwambie kitu. Yaani niombe tu Mungu. Mungu akitusaidia tukifanikiwa lile shamba, safari na kupeleka mjini.
Mjini tena.
Si ndio kufanya matatizo yako ya macho.
Sintagogogo. Nitagongwa na magari kule bule.
Sasa mdogo wangu wa makofi yako nimekwambia punguze basi, ataangalia na mtu wa kumpiga jamani.
Ah, dada hujanizoea tu.
Ah, kwenye makofi na kuzoeleke mwenzangu. Kila siku wa makofi yako tu. Nitakuona dada yako, nitakupa mdogo kape lichoni.
Tuachane na hayo. Tatizo unanilisha huku unaniongelesha.
Sasa nataka labda unataka nifanyaje?
Ngoja nitupie vitu tumboni hapo mama mengine yatapata.
Kunywa na chai basi.
Moto.
Hayo makofi yako tunakokwenda sio mazuri, punguza basi hata kidogo.
Dada. Pole.
Shika na chai. Pole mdogo wangu.
Moto.
Pole mdogo wangu. Sasa mdogo wangu nikwambie kitu. Yaani dadako niombee Mungu. Nitapigana mpaka nakitisha macho kwako.
Ah.
Ona basi mdomo jamani. Ah.
Unalisha pua eh? Acha utatata utani bwana.
Haya bwana. Haya mdogo wangu kula. Si ya mwisho tu na wewe.
Unanijazia ngogo. Wani tete tena.
Kula sasa, mbona
Akiji
kinakuja hichi hapa hapa na mdomo.
huku kulishwalisha unaweza ukashangaa umelishwa mama mawe.
Siwezi nikakulisha mdogo wangu ninavyokupenda. Safari na kupeleka mjini nikafanyia matatizo yako ya macho. Hautaki kwenda mjini?
Ah, masiala.
Niamini dada.
Kama hivyo sasa sawa.
Haya basi.
Nimeshiba tu.
Bwana kula ya mwisho mdogo wangu.
Nimeshiba.
Kula ya mwisho na wewe.
Ah, nimeshiba.
Haya malizia hii mdogo wangu.
Sitaki bwana.
Na chai pia utaki.
Hata chai.
Ninavyokupenda mdogo wangu, Mungu tu atusaidie.
Sasa asante. Na mimi nakupepepe.
Haya mdogo wangu.
Nakupenda pepepe pia.
Mdogo wangu, haya makofi yako basi hata yapunguze jamani.
Nizo dada. Dada.
Yaani nakwambia ukija kupona makofi nakwambia nitakavyokupiga.
Kumbe nitapona eh?
Lazima upone mdogo wangu, ninapokupenda nihakikishe mpaka nimepigana nimepiganika. Ha.
Asante.
Aya mdogo wangu. Kakangu.
Dada.
Basi mimi ngoja nikuache nikamwandalie shemeji yako chakula.
Mbona una haraka sana?
Si unajua ni muda wa kurudi shemeji yako kutoka kazini sasa hivi.
Si nilikwambia na maongezi mafupi na wewe.
Haya, maongezi gani tena kaka?
Kwanza vipi la lakini ndani umeweka mambo sasa sawa.
Huku nisharekebisha kila kitu, chakula nimekutengea pale mezani, maji ya kuoga pia nimekuwekea hapa nyuma mlango. Chakula nimekutengea pale mezani, kila kitu kipo sawa.
Asante. Sasa dada.
Niambie kaka.
Ujue la lako la langu la langu la lako. Sasa sawa.
Kweli?
Si ndio? Kuna maneno nimeyasikia mtaani. Sijui ya kweli.
Maneno?
Ndio.
Maneno gani tena kakangu?
Na nasikia wewe mumeo anakusumbua, anakupepepe, anakupiga, anakutetete, anakutesa, anakunyanyasa. Sijui ni kweli. Kweli. Mbona kimya?
Amna kakangu, nachokusii mimi, yani usipende kusikiliza maneno ya watu.
Tena wakati mwingine usiku wa manane huwa unapepepe, unapiga makelele. Mimi ndo ndugu yako. Usipo nini niambia mimi.
Hapana kaka, nachokusii kakangu, yani usipende kusikiliza maneno ya watu sana. Mimi ni dada yako, kinachonisibu lazima nitakwambia wewe kama kaka.
Dada.
Abe,
Ujue tumebaki wawili tu, si unajua.
naelewa.
Kwenye ukweli uniambiage ukweli, usinifiche.
Haya basi, ngoja mimi nikuache nikamwahi shemeji yako.
Haya, sasa mchana mwema.
Haya kaka, ukae salama.
Haya, sasa msalimie shemeji basi.
Haya, kwaheri.
Haya.
Kivanga.
Kwa hiyo shemeji anarudi sasa saa ngapi?
Kakangu na basi wewe.
Natosha.
Haya, karibu kakaangu. Haya.
Sasa sikiliza.
Kakangu.
Ugali uko wapi?
Ugali hapa jamani.
Mboga?
Hii hapa kakangu, mbona na haraka hivi jamani?
Sasa wewe tulia nikuonyeshe show.
Kaka bwana kagana njaa na wewe.
Sasa hapo acha na mama namaliza mwenyewe.
Yaani kagana njaa. Ugali huu hapa.
Na mega hapo. Niambie dada.
Fanya nini mdogo wangu? Kula kwanza ushibe kusikia.
Weka tu usijali.
Haya bwana.
Sembo mboga hiyo.
Unaionaje mboga dada?
Umeweka karanga nini?
Wala hata sijaweka karanga wala nini.
Hatari.
Hamna bana. Kawaida tu mbona.
Naona inanukia utafikiri tupo sasa Zanzibar bwana.
Karibu mume wangu.
Nilikwambia nini?
Shemeji.
Sitaki haja kuongea na wewe.
Kwema.
Wewe mwanamke nikwambia nini?
Nisamehe mume wangu.
Nikusemea kila siku wewe.
Mume wangu.
Nisamehe, kakangu alikuja akawa anasikia njaa sana.
Sikiliza wewe, nilishakwambia sihitaji kumwona mtu yoyote hapa, sihitaji na mtu yoyote ale chakula hapa. Wewe unamsikiliza nani kama sio mimi?
Lakini mume wangu amekuja kakangu ana njaa sana.
Hakuna cha kakako, nilishakukataza hii tabia. Sihitaji mtu yoyote ale hapa nyumbani. Mbona unashindwa kunielewa?
Nisamehe mume wangu, kakaangu.
Nikusamee kitu gani? Wewe kila siku kwa mimi na wewe kakako kitu gani? Nimekuwa wewe, nimemwoa kakako. Unajua bajeti yangu mimi kwa wewe? Na wewe. Dada yako nimwambia mara ngapi akwambia kwamba sikuhitaji? Mbona kama taarifa zangu nilishamaliza dada yako muda mrefu? Sihitaji kukuona. Mimi siwezi kukuhudumia wewe. Au makosa mimi kwa kwenu? Mimi naweza kutunza mke wangu sio kukutunza wewe. Na mwanamke nakwambia kila siku, kwani nielewi? Ngoja uone kwamba ninachokisema mimi nakimaanisha. Haya, wewe kula.
Mume wangu, mume wangu. Mume wangu usifanye hivi, ni kakaangu.
Au unataka na maji? Unataka na maji? Eh? Unataka na maji?
Mume wangu usifanye hivi.
Na leo sirudi.
Dada. Kweli nimeamini mnaishi vizuri na mumeo. Haya. Dada. Uliniambia mnaishi vizuri. Mbona unalia? Dada. Dada.
Dada.
Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa. Haiwezekani dada apotee ghafla. Angekuwa amekufa tungesema amekufa. Lakini hakuna baba habari yoyote, kimya kweli. Inaniuma sasa sana. Moyo wangu unashindwa kuamini yani.
Sikiza ngombe kitu ndugu yangu. Hata mimi pia inaniuma sana. Yaani maumivu unayopata wewe hata mimi pia nayapata hivyo. Ila mimi nimepata wazo.
Wazo
Na nilikuwa naliwaza ndani ya siku mbili hizi, lakini nilikuwa nimegafilika kidogo. Hivi ushai kufika labda kwenye vyombo vya sheria kidogo?
polisi
Hata kama sio polisi, tuanze tu na ngazi hizi za kwetu, ngazi za chini. Aidha kwa mwenyekiti au kwa mjumbe. Lakini mimi nikaona vizuri zaidi tungeanza kwa mwenyekiti.
sijawahi kwenda popote pale.
Sasa hili ni kosa.
Watu tunagafilika sana sisi binadamu. Ila hakuna tatizo. Inabidi tusimamie hili swala, tufike hata kwa mjumbe ili tukamilishe hili swala nini.
Mimi naona hilo ni wazo zuri. Kwa sababu nilikuwa sijawahi kwenda sehemu yoyote ile.
Baadaye mimi nitakuja kukufuata.
Baadaye
Twende hata kwa mwenyekiti ili tukaozungumze hili swala tujue tunalifanyaje. Maana hata mimi pia ananichanganya. Kwa sababu mtu hawezi kupotea hivi hivi. Sawa baba? Mtu hawezi kupotea hivi hivi.
itakuwa vizuri.
Mimi naamini kwamba kila kitu tutajitahidi, tutajua tufanyeje. Hata kesho au baadaye nitakuja kufuata twende.
Mimi naona twende baba baadaye kwa sababu najisikia vibaya sasa sana.
Sikiza nikwambie kitu ndugu yangu. Yaani jinsi unavyojisikia vibaya wewe, hata mimi mwenyewe naumia hivyo hivyo. Nimekaa tangia juzi nawaza hili swala. Hivi kwa ajili gani tusifike hata kwenye ngazi za sheria kidogo tukajua tufanyeje?
Lakini dada mimi na imani atakuwepo.
Dadako yupo.
Inawezekana atakuwa labda kamfungia ndani yule.
Ila kwa akili zake za akili zake za bange zikaka kamfungia ndani, ila haiwezekani. Ndani siku zote zamfungie ndani. Ila wewe usiwaze.
Ngoja mimi nipumzike kidogo baadaye twende basi.
Kweli. Hapa nimeshakufungulia mlango kabisa, kwa hiyo huu hapa. Ushaona?
Sasa
Kwa hiyo wewe baadaye mimi jioni nakuja kukufuata hapa. Alafu tunaenda kwa mwenyekiti na kila naamini kwamba kila kitu kitakaa sawa.
basi nashukuru kaka.
Usijali wewe ndugu yangu bwana.
Poa.
Haina noma. Papu.
Shwari, hey. Go. Ngoja niingie mjengoni.
Chezea mjengoni wewe.
Baba baadaye basi.
Basi haina noma fresh.
Poa.
Haya poa.
Kiukweli tatizo lako ni kubwa sana. Mimi nimelisikia hapa kijijini wakilizungumza. Sasa sijajua mhusika mwenyewe yani. Siwezi kulifanyia kitu kabla wahusika wenyewe kuja sehemu husika serikali ni mradi kulifanyia kazi. Sasa sijui wewe kama wewe umelipokeaje ile swala.
Mwenyekiti kwa kwanza nashukuru. Labda mimi sasa niseme kitu kimoja. Naomba msaada wako kwa sababu mara nyingi nikienda kwa shemeji huwa anakuaga mkakaka mkali. Kila nikimuuliza kuhusu dada yeye anakuwa mkakaka mkali. Na kuhusu sheria aliniambia nikienda polisi au kwenye sheria yoyote ataniua.
Cheki sasa mwenyekiti. Asa hii kweli ni haki mwenyekiti?
Hapana, sio binadamu kabisa wewe.
Kwa hiyo nikawa sina jinsi kabisa. Ndio maana nikakaa kimya. Lakini naamini dada yangu yupo na shemeji anajua wapi dada aliko.
Sawa. Kikubwa zaidi kwamba usijali, bali swala tumeshalifikisha sehemu husika. Na nashukuru kwanza kukuona mhusika mwenyewe umekuja na kuleta swala kulifikisha sehemu husika. Ili swala sisi tutalifanyia kazi. Eshi, nini? Samahani baba fundi. Tutalifanyia kazi, tutafanya utaratibu kama serikali inavyofanya, ila juu mimi na uongozi wangu. Kwa hiyo nitafikisha kule, afu tutajua tutafanya nini. Usijali kwa hilo.
Nashukuru mwenyekiti.
Sisi tusaidie mwenyekiti.
Msijali, msijali, tuko pamoja.
Najua wewe ndio kiongozi wetu hapa kijijini. Na ndio maana tumekuja kwa mwenyekiti.
Sawa sawa.
Umeona? Tunajua kwamba shida zetu utatusaidia. Kwa hiyo mimi naomba utusaidie kwa kweli.
Sawa sawa, haina shida. Sawa sawa, karibuni sana bwana. Hilo swala.
Tunashukuru sana.
Sawa, karibu sana bwana.
Asante.
Karibu sana.
Tusaidie bwana kama unavyomuona ndugu yangu.
Karibu sana, karibu sana. Pole lakini majukumu, maana yale majukumu.
Hujafa hujaumbika.
Sawa sawa, karibu.
Basi tunaenda mwenyekiti.
Haya, karibuni sana.
Haya.
Haya, nashukuru.
Okay. Haya basi.
Shida yako?
Sasa ninamtafuta babangu mdogo.
Nani?
Anaitwa Laki.
Nani?
Babangu mdogo anaitwa Laki, ni mwenyekiti.
Wewe nilifikiri unaniambia si unataka nyumba, unataka vyumba kutokana na mtoto mzuri kama wewe.
Unamjua?
Umesema nani?
Mwenyekiti Laki.
Laki. Ni mweusi mweusi hivi? Mweusi. Anapaka mafuta ya bunduki.
Hapana.
Yeye anapaka nini?
Mafuta tu.
Mafuta ya kawaida.
Unamjua?
Mimi namjua vizuri. Mimi si dalali, nafahamika hapa mtaani kote. Sio mbaya kwa sababu mimi pika hapo mizigo yote mimi nachukua. Tufanye kitu kimoja, sawa? Mimi nitakupeleka. Hela ni game. Habari ya mjini. Kwa sababu sisi ndio pick up. Vitu vyote sisi ndio tunapakia.
Unanipeleka
Mimi nakupeleka. Wewe unasema nini? Nikusaidie begi. Au hutaki? Umesema babako mdogo au mamako mdogo? Au huyu? Huyu. Ah. Poteza timing zangu zote huyu. Wewe mwenyekiti. Mwenyekiti. Baba unakula nini?
Mimi nipo huko natoka, najua hii sauti kama naijua hii sauti.
Ndio mimi baba.
Mwana mdogo. Ah, mwanangu.
Ndio mwanangu.
Maba.
Asante sana bwana.
Mambo. Za siku. Karibuni. Bwana, nashukuru sana, karibu sana.
Yeye nimekaa muda mrefu bwana wewe.
Wewe umemtoa wapi?
Bwana nimekutana napo mbele ndugu yangu kasema mwenyekiti. Nikasema mimi namjua mwenyekiti yani.
Nashukuru sana mzee, nashukuru sana, nashukuru sana.
Nafahamika yani.
Karibu mwanangu, karibu. Karibu sana.
Asante baba.
Na karibu sana ndugu yangu. Sasa mimi ngoja.
Begi basi hilo.
Begi da.
Mimi na wewe, yani mambo yako hujaacha tu mpaka sasa.
Hamna kaka.
Hujaacha tu jamani.
Mimi siwezi kuacha ndugu yangu.
Karibu mwanangu.
Kweli mwanao.
Mwanangu.
Basi mimi nitaleta posa.
Haya, karibu sana. Karibu.
Tunaendana.
Karibu sana. Haya, asante.
Haya baba.
Asante sana.
Samahani dada.
Bila samani.
Sasa
Salama tu.
nilikuwa naulizia gengeni kwa Tembo.
Ah, gengeni kwa tembo. Wala hujapotea ndugu yangu, ushafika. Nyoka moja kwa moja upande wa kushoto. Utakutana na genge la bati wanauzauza matunda hapo, ndo hapo hapo. Haya poa.
Samahani dada, kipindi uko pale kuna kitu nitaka nikueleze, lakini moyo wangu ulisita kidogo. Lakini mbona bora nikuite nikueleze tu.
Kuhusu nini?
Nilikuwa naomba unisaidie namba yako ya simu.
Ya nini?
Sasa unajua hizi shughuli zangu, wakati mwingine huwa natoka nafuata mizigo, kwa nafungaga. Sasa usije ukawa unapata usumbufu hapo wakuja afu nikuti.
Si nitakuja tu, mbona sio mbali sana.
Ni sawa, sio mbali, lakini sometimes unaweza hata ukanipigia simu kabla unahitaji kitu fulani nikaa nakuletea tu, kuliko kupata usumbufu kuja huko labda muda mwingine unakuta umechoka. Hiyo inakuwa njia rahisi sana ujua.
Sawa. Sasa tumeongea mengi, si ndio? Lakini mimi ningependa kujua historia yako, kwa nini kila saa uko mpweke? Yaani ningependa kujua vitu kama hivi. Wazazi wako wako wapi?
Wazazi wangu hawapo.
Wamefariki muda mrefu.
Oh.
Kama miaka 5 imepita hivi.
Ah, pole.
Asante.
Kwa hiyo wewe umezaliwa peke yako? Una kaka wala dada wala ndugu una wewe? Una?
Nilibaki na dada yangu aliolewa huko mbele huko lakini sasa hivi kama kuna mwezi hivi sijawahi kukutana naye.
Ah, kwa hiyo wewe ndo uendi kumsalimia au uendi kumtembelea au ni nini?
Hayupo kwa shemeji. Shemeji nikimfuata kumuuliza anasema eti ameolewa tena eti kijiji cha pipipi cha pili huko.
Ah. Kwa hiyo wanakijiji wanakusaidia au wanakuchukuliaje? Hmm?
Dada yangu laiti wangejua mateso nayo yapata mimi sijui ingekuwaje. Napata tabu sana.
Pole.
Dadangu, hebu fumba mama macho yako kama sekunde 15 hivi. Fumba.
Nifumbe macho.
Fumbua. Ulipo fumba mama macho ulikuwa unajisikiaje?
It was lonely. Alafu nilikuwa sioni kitu. Kwa kweli kwa huzuni.
Baba basi hayo ndo mama maisha yangu ambayo naishi sisi siku zote. Giza na nunu na nuru kwangu ni sasa ni sawa tu.
Pole sana kakaangu. Pole sana.
Liana, niseme asante sana kwa kukubali wito wangu kuweza kuitikia. Kikweli nimekuita hapa ili niweze kukwambia vile moyo wangu unaguswa baada ya mimi kukutana na wewe. Kikweli moyo wangu umegusa vitu vingi sana na akili yangu kuwaza vitu vingi sana. Kikweli kwamba una uhitaji na kuhitaji uwe nami kimahusiano. Tafadhali naomba unielewe Liana. Kweli nakuomba sana.
Kusema la ukweli, wanaume wa sasa hivi wana uongo mwingi sana. Yaani kazi yao kudanganya danganya ndo walivyozoea, yani kudanganya danganya wao, kupeleka peleka ndo walivyozoea wao.
Lakini Liana, hivyo unavyoniona mimi ni kweli wa kuweza kukudanganya wewe? Kikweli kwamba ni ukweli naongea kwamba moyo wangu umeguswa na nakuhitaji na kupenda Liana. Tafadhali naomba uniamini.
Unajua mimi nimesoma chuo na nimeona wengi, na kila mmoja alikuwa na different way ya kuapproach wewe. Umeona? Kwa hiyo yani nikajiwekea principles zangu kwamba labda mtu akinifanyia hivi kidogo labda nitamfikiria.
Samahani, ngoja nikukatishe kitu. Ni sawa wanaume tuko wengi, lakini kila mtu ana tabia yake na kila mtu ana malezi yake. Kwa hiyo tunaweza tukawa wengi na kila mtu akawa na tabia yake, tuwezi kulingana. Lakini kwangu mimi napenda kukuaminisha kwamba sitokuwa kama hao walioweza kukuapproach wewe mwanzoni, na ninapokupenda wewe kwa hali yoyote na hiyo principles zako zozote zile, mimi nitaweza kufuata, mradi tu wewe unikubali.
Okay. Kama umesema hivyo, nenda pale kwa babangu mdogo, kaongee naye kuhusu mahari kila kitu, alafu nioe. Hapo ndo nitakufikiria.
Pale kwa mwenyekiti. Basi hilo halina tatizo. Yaani kiukweli mimi nakuhitaji kweli. Yaani jinsi mimi ninavyokupenda wewe, sijui labda mahali hivi na hivi ndio wewe utakubali na utaniamini, basi mimi nitafanya hilo, halina tatizo. Ina maana labda kuja pale sisi kutoa barua na ndoa ndio vinisitishe mimi kuwa na wewe? I swear. Yaani nitafanya hivyo yani. Naomba usiniangushe. Lakini sasa kweli naomba usiniangushe, sije nikaleta barua hapo kaleta. Alafu baadaye pitia gengeni basi nikupe zawadi yako. Haya, bye. Ni kweli kapeleka barua tu. Nafanya.
Mheshimiwa mzigo wetu.
Haya, asante sana. Nashukuru sana. Kwa maana kwamba inaonyesha kwamba ni vijana wenye busara, wenye hekima. Mmetimiza agano baina ya familia yenu, mfano muunganiko wa familia. Ila kikubwa zaidi mimi sina la kuwajibu. Labda nitakapokutana mhusika mwenyewe ndio atafanya, nitakaongea naye na majibu atakayonipa nitafikisha kwenu. Na huyu pia dadangu.
Sawa sawa. Karibuni sana.
Yes, yes. Da, samahani mafua yanisumbua.
Sawa, hauna shida mwenyekiti.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Basi sawa mwenyekiti bwana.
Ah, karibuni sana.
Haya, asanteni sana.
Ni nini?
Yaani wewe sio kunidanganya kiasi hichi. Yaani mimi napita kila sehemu na natajwa mimi tu. Kweli?
Sasa mimi nimekudanganya nini tena Sophie?
Mimi ninasemwa, ninatukanwa, barabarani naambiwa natembea na mume wa mtu. Mimi kunifanya mke wa pili? Eh? Kwa ajili gani unanidanganya? Eh? Mbona hujawahi kuniambia kama una mke? Eh? Kwa hiyo unanifanya mimi mke wa pili au?
Sio manangu Sophie, lakini hakuna ukweli wowote. Tambua kwamba ndio mke wangu hapa.
Hapana. Umedanganya sana. Mimi naonekana namwiba mume wa mtu. Mimi kwa kweli sitaki, naondoka na naenda zangu.
Sophie, hapana, sikiliza kwanza nikuombe kitu, sawa? Sophie, unajua ni mwanamke ambaye nakupenda sana katika hii dunia.
Na hakuna yoyote ambaye anaweza kafikia kupima mapenzi yangu mimi zaidi yako wewe Sofia. Mbona hapa?
Bado unaendelea kunidanganya?
Hapana, sio maana yangu, lakini kwamba unajua kuna vitu hapo katikati viweza kutokea.
Vitu gani?
Sophie.
Kama unashindwa kuniambia bwana tu niende zangu mjini.
Ah, nisikilize basi nakwambia, sikiliza Sophie. Yaani
Ile la mchezo mama Asha yule. Si hajalipa. Kafatwa juu juu na watu, kabebewa vitu.
Lakini naye kazidi.
Yaani ya mchezo ukifika kimbembele kwenye shambani kwenda kupokea. Sasa bado wewe ukusanya kusanya hela za mboga hizi ukalipe hela mchezo.
Mume wangu umjui wewe. Kitaa kizima wote wanamjua mume wangu. Na isiwe peke yako ndio umjui.
Hivi wewe unafikiri wewe umeshapokea? Ifike zamu yangu hela usinitolee inahusu. Na kuja kubebea suli sijui kigoda.
Shoga yangu utaanzia wapi? Utaanzia wapi?
Si mlango huu hapa napitia.
Lakini kama ukitambua kwamba mume wangu mimi ni mkali hamna mfano.
Yeah, utajua.
Karibu mume wangu.
Shemeji. Mambo vipi shemeji?
sina haja na salamu zenu. Wewe nilikwambia nini? Hivyo mwanamke huna akili eh? Hivyo mwanamke una akili timamu kweli? Kwa nini kitu ambacho mimi nakukataza ndo unakifanya? Unamsikiliza nani? Unanisikiliza mimi au unasikiliza hao mashoga zako?
Lakini mume wangu.
Hakuna cha lakini. Nishakwambia sitaki marafiki hapa. Nani? Eh? Unamsikiliza nani wewe? Unasikiliza marafiki zako na unanisikiliza mimi? Na hapo unasubiri nini?
Hamna shemeji.
Toka. Hebu inuka, toka hapo.
Niende.
Nimekwambia toka. Na usije tena hapa.
Shoga, umesahau viatu.
Ah, nenda napo. Toka. Na siku nyingine ukifika hapa nitakachokufanyia wewe mwanamke wewe. Wewe mimi sihitaji marafiki hapa. Hao ndio chanzo hao. Wewe chombe wao hapo, mwisho wa siku wote tunakaa wapumbavu hapa. Sitaki pumbavu. Haya ndani. Mbona chelewa au unasubiri nini? Njoo ndani. Mbona kuna nini?
Karibu mume wangu.
Pumbavu. Wewe mwanamke. Mbona sio chakula?
Mume wangu naomba nisamehe.
Unapoongea na mama yako sogea hapa. Kiko wapi chakula?
Mume wangu alitokea mgeni.
Nini?
Alikuja kakaangu, alikuwa anasikia njaa sana. Na nilijua unachelewa kurudi, unarudi usiku kama kawaida yako.
Kwa chakula cha mimi unampa kakako. Chakula ulichomwandalia mume wako unampa kakako. Kwa kama kawaida mimi kurudi usiku wewe nakuhusu nini? Na isitoshe kakako aje kuchukua aje kula chakula cha mimi mwanaume. Unajua thamani ya chakula cha mume wako wewe? Eh? Hauna huruma sana na wewe kakako. Na nilichokukataza hapa mtu kula chakula hapa. Chakula kale huko. Sio kuja kula hapa. Unajua bajeti yetu?
Hapana mume wangu, naomba nisamehe.
Nikuseme kila siku naongea vitu hivyo hivyo. Kaka kwa mimi anatafuta vipi? Kwa nini kila siku nafanya kitu kimoja? Je, unashinda kutafuta chakula huko na kuja kula hapa? Hatusikilizani eh? Hebu sogea hapa. Eh? Hatusikilizani? Umekuwa jeuri eh? Ongea basi, umekuwa jeuri. Sasa tokea lini ukawa unampa chakula?
Hapana mume wangu.
Ni ukataza sikukataza? Sasa ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka nini? Wewe unajua mwanamke eti wewe mwanamke unataka nini? Eh? Unataka nini?
Nisamehe mume wangu, unaniua.
Unakuwa kitu gani unataka unipe kesi? Kwa nini unakuwa uelewi wewe?
Hapana mume wangu.
Eh? Au hivi wewe mwanamke una nini? Ona nini? Au unataka nikuue?
Mume wangu unaniua, nisamehe.
Eh? Nikuue nakuuliza.
Hapana.
Wewe sasa kwa nini unashindwa kunisikiliza?
Nisamehe.
Wewe mwanamke eti kuni kila siku wewe tunagombana nawe, kila siku wewe tu. Eh?
Nisamehe mume wangu.
Na tena nakwambia hivi, naondoka hapa. Na chakula cha jioni usinihesabie. Na sirudi leo. Wala wako niwekee chakula jioni.
Sasa shoga yangu,
Mbona unaenda hivyo?
ngoja nikale mara moja sasa hivi narudi. Naenda kula mara moja.
Haya bwana, wewe nenda usichelewe.
Chelewi, sasa hivi narudi.
Ndugu.
Nikuta.
Kwa hilo tena shoga yangu unapokuja tena mama mishemishe. Usijali, sasa hivi narudi hapa.
Haya poa, usichelewe.
Ah, poa.
Fanya hivyo. Chelewa unikute hapa.
Poa basi sasa hivi narudi.
Oho. Nakusubiri dakika 2.
Inatosha mume wangu. Yote nimevumilia humu ndani lakini hii ni too much.
Nisikilize. Natuma mimi ndio kichwa wa hii familia. Alafu mimi na uwezo wa kufanya lolote. Natakiwa utambue hilo pia.
Ni sawa lakini unanikosea hadi ndani kwangu.
Lakini hii si nyumba yangu mimi, wewe si nimekuleta tu hapa. Kwa hiyo unanipangia mimi? Mimi ndio mwanaume natakiwa nikupangie wewe na sio kunipangia mimi. Siko unanielewa?
Unakosea mume wangu.
Ina maana wewe unabishana mimi? Nijibu, wewe unabishana mimi? Au siku hizi umekuwa eh? Wewe umekuwa eh? Wewe unanibishia mimi wewe? Ilikuwa hivyo. Lakini nakuomba siri hii usimwambie mtu yoyote kwa sababu hakuna mtu yoyote katika hiki kijiji anayefahamu hii siri. Nakuomba sana. Na nimekwambia kwa sababu nakupenda Sofia. Tafadhali nakuomba.
Sijui ilikuwaje kwenye moyo wako kuficha siri nzito kama hiyo. I'm sorry. Kweli sasa hivi najua jinsi gani unavyonipenda.
Kweli nakupenda sana. Na naomba unitunzie.
Nakutunzia.
Kweli.
Asante.
Penda pia. Twende ndani.
Pua pua. Taipido abadaba tukamana da amadaitu.
Mbona baby unawaza sana siku hizi hauna raha, eh? Nini tatizo baby wangu?
Yaani wewe acha tu. Nikikumbuka leo inaniuma sana. Namkumbuka sana shoga yangu. Nikifikiria mara mwisho aliniachia genge akaniambia anaenda nyumbani kwa mume wake. Sasa sijajua kwa mume wake kimemkuta nini. Baadaye namuona tu mume wake kaja akafunga genge, hajaniambia kitu chochote.
Unajua baby kuna vitu vingine sio vya kuwaza. Ukiwaza wewe basi na mimi nakuwa nawaza, siwezi kufanya shughuli zangu za maana. Nashindwa kufanya mishe zangu za udalali kwa sababu yako wewe.
Basi sijali.
Hey, mtu yupo na mpenzi wake nyumbani kwake ametulia, wewe unakuwa na mawazo mawazo ya nini? Hey. Bila udalali mimi siwezi kula na wewe utakonda. Kwani ukonde? Mtu katulia na mume wake nyumbani kwake kama zindiko anakula maisha, wewe unazunika kitu gani? Hey.
Basi sawa, sijali.
Umeona vizuri hapo? Wewe ndio ukiona mtu kama mimi kama hivi, sio unakuwa na mawazo mawazo, utakonda bure.
Lakini wewe ndo rafiki yangu mkubwa hapa kijijini.
Hey. Bwana, unajua kuna watu wengine kama machizi ujue.
Au, au, au. Oh. Yeah. Maisha na mziki. Bampa tu bampa. Gunia langu linatosha kujigamba. Oh. Lady, lady.
Odi. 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 Habari Salama za sasa.
Sasa hizi kijana. Salama. Bwana, kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi. Kwa sababu ulijiona kijana mwenye akili, mwenye busara na mwenye hekima. Kumbe una hekima na una busara. Na siku zote ndege mjanja unasa katika tundu bovu. Na siku za mwizi ni 39, 40 imetimia.
Sikiza nikwambie kitu, mimi nakuwa sikuelewi. Unamwambia niko chini ya ulinzi, mimi nimefanya nini?
Usitufanye sisi watoto dogo, tumetumia akili zetu kwa ajili ya kukufuatilia wewe.
Waswahili wanasema siku zote nyuki mjenga mzinga lazima awe na mawasiliano na uzito wa yule nani malkia. Sasa katika hili jambo, tunapotaka kufanya mikakati kwa ajili ya kuhitimisha hili swala letu zima, lazima kama serikali na kitengo maalum tutumie akili mbadala. Sijui tutaivana, lazima tutumie akili mbadala.
Tunaelewana vizuri?
Akili gani ambayo tutaitumia sasa? Mimi nilikuwa tena wazo, tena wazo la msingi kabisa, kwa sababu aliyefanya tukio hili ni mwanaume, basi mimi nitakupatia kijana huyu mhembo huyu kwa ajili ya kufanya upelelezi, na pindi anapotimba hapa na kufika kwako, ninachotaka wewe utumie swala hili.
Moja.
Huyu mtu atakuja, lakini atakuwa njia kama wewe ni mtoto wa dada yako, kwamba yeye hatakuita iwe mtatem dodo, sawa?
Sawa sawa.
Ili jambo liweze kukamilika. Waswahili wanasema siku zote, hata barabara iwe na matuta vipi, huwezi kupanda viazi. Sijui unaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Ng'ombe asiye na mkia hawezi kufukuza nyumbu bwana.
Sawa sawa. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi nachoamini kitu kimoja, kwa sababu yule kijana ninavyomfahamu mimi ni machachari sana. Anapenda sana hapa unajua. Sasa kwa staili ambayo unataka kufanya wewe na mipango yetu ni tuifanye iende sawa, mimi naamini hapo ataingia shimoni. Haki ya Mungu nakwambia ataingia shimoni vizuri, ataingia vizuri sana unajua. Waga anapenda sana hapa. Yaani mtu ambaye yani
Mambo ya watoto wadogo dogo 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 vichwa bichi.
Yaani mimi naamini kwamba hili swali litakapofanyika njia itakupenyoka vizuri vizuri zaidi yani. Tutakamilisha hilo swala.
Chingine sasa, naomba hapo unisikilize vizuri, tena utisikilize kwa makini kweli kweli, maana hapo kilibananga tu ndio shughuli imeharibika. Mimi na wewe watu wasijue jambo lolote hapa linaloendelea.
Kweli kabisa, kweli.
Usimweleze mtu yoyote. Kuwa na haiba, uwe na kitu ambacho unaweza ukakihifadhi.
Sawa sawa.
Ukileta bwana kilopolopo, ujue umeharibu shughuli yote. Chombo unachokileta chombo baba.
Jambo zuri sana ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa.
Sawa
Naomba ili jambo litimie bwana, na uwe na haiba.
sawa sawa.
Siri hasijue mtu, na usimwambie mtu yoyote hapa kijijini kama mimi nimekuja. Sawa bwana?
Nimekuelewa ndugu yangu. Na wewe pia nashukuru sana.
Japo hujanikaribisha mahali.
Halo. Hebu njoo hapa, sio ofisini kwangu hapa, njoo ofisini haraka. Njoo haraka haraka, acha shughuli zote, njoo hapa ofisini kwangu.
Jambo afande.
Jambo afande.
Jambo.
Asha.
Yes afande.
Asha Kingedele.
Yes sir.
Umemaliza kazi ambayo nimekutuma?
Yes sir.
Umefanya vizuri kabisa kama inavyotakiwa.
Ndio afande.
Una uhakika hakuna tatizo la aina yoyote?
Yes afande.
Okay, nitaichunguza vizuri. Ila sasa nimefurahi umejaribu kumaliza, lakini nimepata pia taarifa zako sio nzuri. Unapotumwa katika swala zima la upelelezi kwenda kufanya jambo la kiserikali, unaruhusiwa kufanya jambo lolote, lakini si kufanana tabia na wale ambao unawachunguza.
Yes sir.
Sio kwa sababu unamchunguza mvuta bangi ukawa unavuta msuba.
Sawa afande.
Umchunguze mtu anatumia madawa ya kulevya na wewe utumie, utakuwa teja. Umeona umevuta bangi kwa sababu ya kuchunguza majambazi wa vigenge juu.
Sawa afande.
Mdomo umekuwa mweusi kama kunguru kwa sababu ya upelelezi.
Ndio afande.
Jitahidi usifanane nao, waige tu. Timiza matakwa ya serikali inavyosema.
Afande.
Kuna kazi nataka nikupatie. Nataka nimhamishe kitengo Sofia,
Ndio afande.
nikukabidhi wewe, na hili nalifanya wewe ndio ukampe taarifa,
Sawa afande.
asijue mtu yoyote zaidi yako wewe.
Sawa afande.
Tafadhali uende umfikishie taarifa, mwambie mkuu amenituma, onana naye vizuri, mpatie kila kitu ambacho nitakupa, maelezo yote, mwambie mimi nataka hamie kitengo kingine, maana kuna kitengo kinamfaa.
Sawa afande.
Na kwa sababu wewe umerudi hauna kazi, basi utapunguza nywele kidogo, utakuwa uko soft, alafu ukakamate nafasi yake.
Sawa afande.
Tumeelewana?
Ndio afande.
Unaweza kwenda. Wewe na wewe nani kazi? Kuna mambo mnadorora sana. Serikali haitaki mambo ya mchezo mchezo sasa hivi. Serikali inataka upige kazi, vinginevyo mheshimiwa atawakata, mtakatwa, takatwa mishahara mkileta uzembe. Na wewe niambia be abene tika mmeo, sema nambos, eti nambos, sema boss. Una matatizo gani? Wewe umefanya vyeti?
Hapana.
Umeingijaingiaje katika hiki kitengo hivi hivi?
Nimeajiriwa.
Sasa wewe unapewa kompyuta utype, una type maneno yamepinda.
Nimetype vibaya tu.
Umetype vibaya vipi? Na maana mwandiko wako wewe unaandika mcharazo, mwandiko kama ya bata. Huu ni mwandiko wa darasa la 4, sio mwandiko ambao mtu yupo ndani ya kitengo. Katika kompyuta unachagua mcharazo. Piga kiserikali, acha kuweka mcharazo. Kompyuta hiyo haina maandishi mazuri.
Inayo.
Sasa Hizi chapa unazonichapia mwandiko unatoka mkorogo, unatoka mwandiko umeandikwa kama na bata. Una type na kompyuta, una type na mikono yako.
Nimekosea bosi.
Umepotea nini?
Nisamehe.
Wewe una wasiwasi na vyeti vyako wewe. Wewe kwa ajili nani?
Wewe.
Mbona vyeti vyako ulinipa wakati nimelewa? Mbona vyeti sivielewelewi? Halo. Sasa bwana mdogo, naomba nisikilize kwa makini. Hapa mimi niko nje ya ofisi kidogo, sawa? Na malalamiko yako. So upewe kitengo cha upelelezi ukiwa unatembea hivyo, kwa sababu umepewa wewe kazi ya kuuza mayai, unakuwa unakula tu kwa sababu bajeti inatoka kwa serikali. We mpaka sasa hivi unaitia serikali hasara. Unaitia serikali hasara. Hasara vipi vipi? Unaniuliza mimi hasara vipi? Wewe nimekupa kitengo gani? Si unafanya upelelezi kwa njia ya kujifanya wewe muuza mayai? Sasa kwa nini unauza mayai halafu unakula mwenyewe tray 25? Unawezaje kula tray 25 kwa siku moja? Utakulaje mayai unamzidi hata kenge? Wewe una matatizo, wewe una matatizo. Wewe umekuwa ni kenge. Na kuuliza swali, wewe umekuwa ni kenge? Hata kuku wa serikali wenyewe hawezi kutaka tray 25 kwa siku. Wewe unatafuna tray 25, unaenda kufanya upelelezi unenepe, unaenda kufanya upelelezi utimize majukumu ya serikali. Sasa nakuhamisha kitengo. Maana inaonekana wewe kuna mambo unayafanya unataka kuitia shoti serikali. Sasa nataka nikupeleke kuna sehemu unapajua hapa na nilia hapa. Keko gerezani. Pale kuna dojo moja pale, wako familia ya Matumla, kuna wale wapiga kaleti wengi pale, wengi sana pale. Kuna jamaa mmoja alifanya tukio moja kubwa sana, inasemekana anafanya mazoezi pale. Ndio aliua askari 15. Aliwatia masingi wakafa. Nataka yule ukamkamate. Uendi unakaidi kazi ya serikali. Utaenda. Utaenda nakwambia. Wewe unaogopa kufa, si unakufa kazini? Si unakufa kazini, kazi ya serikali si ni wito. Unanikatia simu mimi. Usio unanikatia mimi simu. Hey, kwanza unijui wewe. Ngoja mmalize majukumu mengine. Alafu ndo utanitambua mimi ni Gondo Msambaa au ni nani? Utaambua mimi ni Kamanda Gondo au ni nani? Na mpaka nawekwa kitengo hiki cha upelelezi, kitengo cha nyeti. Wewe unajua kitengo cha nyeti mpaka sehemu zinaitwa kitengo cha nyeti, unakijua? Hey. Asha Ngedere. Ngedere. Uko wapi Ngedere? Ndio naenda kutimiza jukumu. Sasa Asha Ngedere, tegeza nguhambi. Nataka huyo ukifika uende ukampe mbinu. Si kuna hili jina ambalo analitumia Mboti, nalitumia si kiserikali. Hata kiserikali vile inatakiwa kutumika, tunatakiwa tifanye tofauti ya jina lile, tibadilishe, tichange kote pale ili wananchi wasiweze kushtukia jambo lolote. Sasa nataka umbadilishie jina huyo. Mwambie ajiite Liana. Jina la msanii yule wa Ulaya. Majina haya Ulaya Ulaya, mtu kuanza kukushtukia kwa mtu ambaye ametoka huku town atajua nani? Fanya hivyo. Haya. Haya. Malizana na huyo. Ngoja huyu nimhamishe kitengo. Maana watoto wadogo wameanza kazi juzi tu ya upelelezi. Wiki moja nataka kukaa sehemu za kupiga marupurupu. Serikalini sehemu ya kupiga marupurupu. Hey.
Wewe bwana mdogo, tekeza nikukambie. Nakwambia utaenda pale uendi. Utaenda kukamata lile jambazi linalotia watu mazingi uendi. Uendi. Nafuta cheo na kung'oa vyeo. Na kung'oa vyeo kama unavyoona na unavong'oa viazi shambani au miogo na kung'oa vyeo. Uendi. Kwa sababu baba yako mkubwa. Baba yako mkubwa. Wewe unijui kama baba yako mkubwa na kuhamisha cheo chengine uende ukakamata simba. Afaheli wewe.
Mwenyekiti, najua hili swala si wana kijiji peke yake kama hili swala limeumiza, bali hata sisi limetuumiza sana.
Ndio nakusikiliza. Kweli kabisa.
Unajua kipofu giza na mwanga, yeye kwake vyote ni sawa tu. Kwa hiyo kifupi, nataka hili swala liwe fundisho kwa jamii nzima, ikae ikijua kabisa kuwa watu kama hawa hawastahili kunyanyaswa.
Sawa sawa.
Limeniumiza sana hili swala. Sijui wewe unasemaje?
Kiukweli mimi ninavyoona ni bora kapewa msaada yule mtu kufuatana na hali yake jinsi alivyo. Mlemavu, na maisha yenyewe ndio vile hoe hai, hamna kitu jinsi maisha yao yanavyokwenda pale. Sasa tukiwapa msaada nadhani tutakuwa tunawajenga zaidi kama unavyosema wewe. Ni fundisho kwa wengine waliokuwepo katika kijiji chetu. Unaelewa? Mimi naamini kwamba hili swali litaenda vizuri.
Sawa sawa. Unajua wahenga wanakwambia hujafa hujaumbika, na usimcheke mamba ingali mto hujavuka maji.
Ni kweli kabisa.
Kwa kifupi, mimi nahitaji unisaidie swala moja, kwa sababu leo nahitaji kuondoka, kwa sababu nimeshakamilisha upelelezi tayari. Baadaye ukae na Afande Sofi, kwa sababu najua sasa hivi atakuwa yuko kwenye upelelezi wake. Kwa baadaye ukae, kwa sababu nimemsoma yule jamaa, anampenda sana Sofi. Sawa? Kwa hiyo Sofi akae naye. Sawa? Akae naye, ajifanye kama hamtaki yule jamaa. Kwa kuwa jamaa anampenda, tunaweza tukaambulia chochote. Atakuwa yuko kwenye upelelezi. Kwa hiyo baadaye ukae naye. Unaelewa? Kwa hiyo wewe na yule jamaa akatoa siri. Kwa hiyo msisitizie sana hili swala. Na sisi na mimi nikienda huko nitampigia simu pia kumsisitiza afanye hilo swala. Mimi ninachohitaji kwa sasa hivi kuwe na usiri.
Kweli kabisa.
Umenielewa sijui?
Kwa hiyo haina shaka. Haina shaka.
Kwa sababu watu kama hawa wanahitaji kuangaliwa sana na si kunyanyaswa. Mimi nahitaji iwe fundisho katika jamii. Wasiwanyanyase watu wa design kama hii. Tuifundishe kuwa watu kama hawa hawastahili kabisa kunyanyaswa, kwa sababu ujafa hujaumbika.
Kweli kabisa, kweli.
Sijui unasemaje?
Basi haina shida, mujibu tayari ushamaliza mambo yote, basi tutakamilisha na sisi mkataba.
Sawa. Naomba usiri uendelee.
Yaani haina shida, ondoa shaka kabisa. Wewe niamini mimi kwa kazi yangu, na ndio maana nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa hichi kijiji kwa sababu nina mambo mengi moyoni mwangu. Ndio maana nikapewa lidude
Mimi nadhani yale maji yako tayari, ushanitayarishia.
kabisa. Yaani kwa ondoa shaka yapo
Basi naomba nitayarishie na ile baibui nivae, nataka nikishaondoka watu wasijue ilikuwaje.
uko tofauti sana. Mimi nakukubali wewe. Ukoona watu wengine kama wajinga wajinga, lakini hakuna mjinga aliyokuwepo.
Sikiza nikwambie kitu. Mimi nakuwa sikuelewi, sawa? Unaponiambia hivyo mimi nakuwa sikuelewi. Mimi hamna kitu chochote ambacho nimekifanya. Eti mke wangu mimi nimefanya nini?
Nani mke wako huyo? Nani mke wako? Mimi hapa nimekuja hapa kikazi. Watu wengine walijifanya hadi machizi hapo, kaona sisi wote mapumbavu eh?
Uko chini ya ulinzi. Mimi hapa nimekuja hapa kikazi. Usione watu hapa wanakaa wanajifanya wenyewe ni mataira ukajua kweli mataira. Sisi wengine tumekuja kikazi. Sasa hivi uko chini ya ulinzi.
Kifupi ni hivi kijana, mimi nikwambie kitu kimoja. Tumevumilia mengi hapa kijijini. Na mengi tumeyasikia.
Mimi nakuwa siwaelewi.
Afande, mngeendelea na kazi yenu.
Lakini sasa mwenye
Tulia chini ya ulinzi. Usilete ubishi. Uko chini ya ulinzi.
Afande, nadhani mngeendelea na kazi yenu.
Lakini sijafanya lolote.
Usilete ubishi.
Sijafanya lolote. Sijafanya lolote. Sijafanya lolote mimi.
Tulia.
Sijafanya lolote.
Dada yangu ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Nitaishi vipi mimi bila dada? Nani atanilea?
Mwambie matatizo yapo.
Dada aliniahidi atanipeleka kunitibu mama macho yangu, lakini dada hayupo.